Topic yangu siku ya leo ni siku ya uofu katika vitabu za waganga. Bwana Yesu asifiwe sana. Soma katika kitabu cha Wagalatia mlango wa 4 na mstari wa 4. Inasema kwamba hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu akamtuma mwanaye. Amemtuma mwanaye kufanya nini? Ili kuja kuukomboa ulimwengu. Lakini ulipotimia utimilifu wa wakati, unajifunza kumbe Mungu ako na ule wakati ambao ameuweka katika vitabu zake ili kufanya mambo. Kuna wakati Yesu alikuwa anaishi mbinguni tu. Watu ndio wanateseka, watu wanateseka kwa sababu ya dhambi zao. Lakini kwa sababu wakati haukuwa umetimia, akawa bado hajamtuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 1 na mstari wa 7, Biblia inasema kwamba walipokutanika mitume wa Yesu Kristo wakamuuliza Yesu, huu ndio wakati ambao umekuja ili kuukomboa Israeli kutokana na mikono ya Rumi, kwa maana walikuwa wameteswa na taifa ama katika na serikali ya Rumi sana. Yesu akawaambia, sio yenu kujua majira ama wala wakati ambao Baba ameweka katika mamlaka yake. Kumbe tunajifunza kumbe kuna wakati na majira ambao Mungu anatenda kazi. Kuna wakati ambao Mungu ameandika katika vitabu zake kule mbinguni ya kwamba siku fulani nitafanya kitu fulani na siku nyingine nifanye kitu tofauti. Pia itoshi, wana wa Israeli walipopelekwa katika nchi ya utumwa, Mungu akasema kwamba baada ya miaka 400 ndio watatoka kule. Na ikatokea hivyo hivyo. Kwa nini? Kwa sababu Mungu huangalia mwisho wa jambo kabla ya mwanzo wake. Katika vitabu zake huwa ameandika mwisho wako ama ameandika maswala yako vile yatakuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. So Mungu ako na vitabu zake ambazo ameziandika, ambazo zile vitabu ni matukio yako ambayo yatatokea katika maisha yako na yale mambo ambayo dunia itapitia. Some pia katika kitabu cha Ufunuo mlango wa 9 na mstari wa 15. Inasema kwamba wale malaika wanne wakafunguliwa waliokuwa wamewekwa tayari kwa ile saa, siku, mwezi na mwaka, ili kwamba waue theluthi ya wanadamu. Hao malaika wako na nguvu ndio, wako na uwezo wa kudhuru wanadamu, lakini kwa sababu wamezuiwa na wakati, wamedhibitiwa na wakati, hawawezi kufanya chochote. Wamezuiwa na wakati ya kwamba hawezi kudhuru watu, kwa maana wakati wao bado haujafika. Kwa hivyo kuna ule wakati ambao walikuwa wamewekewa, na ukifika huo wakati ndio watatokea. Biblia inasema kwamba wamefungwa katika mto Frati, na siku yao ikifika watatokea. Si eti kwamba sasa hawezi kufanya kazi, hapana, lakini wamefungwa na wakati. Kwa maana katika vitabu ama katika ratiba ya Mungu ni kwamba Mungu anafanya mambo na wakati. Kuna kitabu kile ambacho ameandika cha mambo ambayo yataitukia dunia. Ukisoma katika kitabu cha Ufunuo ni kwamba hao malaika baadaye watakuja kuachiliwa. Sasa hiyo hawajaachiliwa, wamekamatwa pale na wakati. Wakati wao ukifika bado wataachiliwa na kufanya kazi. So kwa hayo mengi najua umeanza kuelewa kwamba Mungu anafanya kazi kulingana na kile ameandika katika vitabu zake, katika mamlaka yake ama katika ufalme wake. So nao wachawi huwa wanafanya hivyo hivyo. Wachawi nao wako na vitabu zao zile ambazo wanazitumia kufanya kazi zao. Kuna vitabu ambazo wameziandika ya kwamba siku fulani mtu atapatwa na ajali, siku fulani mtu atapatwa na mabaya. Ndio maana ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume 19 na mstari wa 19, baada ya kuwa Paulo amedhihirisha nguvu ya Mungu katikati ya watu wa Efeso, watu wale ambao walikuwa wanatumia uganga, wakapeleka vitabu zao zikachomwa. Zile vitabu zilikuwa zimeandikwa nini? Zilikuwa zimeandikwa historia za watu, ya kwamba huyu mtu siku fulani ndio ataolewa. Kwa hivyo hiyo siku tupange kisa fulani kimpate ndio ile ndoa yake isabaratike. Zile vitabu zilikuwa zimeandikwa mabaya ya kwamba huyu mtu siku fulani atakuwa ni mtu mkubwa, lakini tumpangie kitu ili asije akakuwa kile kitu ambacho Mungu amempangia. Wakati ule Paulo alidhihirisha nguvu zake, zile vitabu zote zikachomwa. Kwa hivyo wachawi nao ama waganga na washirikina huwa wako na vitabu zao ambao wameandika mabaya yale ambao watawapata watu.
Kila vitabu ambazo ni za wachawi nazichoma katika jina la Yesu Kristo. Vitabu ambazo zimeandikwa mabaya kuhusiana maisha yako ninazichoma katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ndio maana yale maandiko katika kitabu cha Waefeso mlango wa 6 na mstari wa 13 ya kwamba sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kupata kushindana siku ya uovu. So kuna siku ya uovu ambayo imeandikwa katika vitabu za waganga. Kuna siku ya uovu ambayo imeandikwa katika zile vitabu ambazo unaona zilikuwa zinachomwa wakati wa Paulo. Hata leo ziko. Kuna waganga wameandika mabaya kuhusiana maisha yako, ya kwamba siku fulani tutatuma mapepo ya ajali upate ajali. So zile vitabu bado hata leo ziko. Biblia inasema kwamba twaeni silaha mpate kupigana siku ya uovu, kwa maana siku ya uovu iko ambayo imepangwa katika vitabu za waganga. Ukisoma pia katika kitabu cha Mhubiri mlango wa 12 kuanzia mstari wa kwanza pale, nasema kwamba mkumbukeni muumba wenu siku za ujana wenu kabla hazijanja siku zilizo baya. Kuna siku mbaya ambazo zimepangwa na mwovu. Kuna siku mbaya zimepangwa, na unafaa umkumbuke Mungu wakati huu, naye atakukumbuka huo wakati ambao siku mbaya itakuwa imepangwa katika kalenda ya kichawi. Kwa hivyo ni vizuri sana wakati ule uko na afya, wakati ule uko na nguvu, ukamuomba Mungu ili wakati ule utakuwa hauwezi, Mungu atakusaidia. Soma pia katika kitabu cha Luka mlango wa 19 kuanzia mstari wa 41. Yesu Kristo alipofika katika mji wa Yeriko, Biblia inasema kwamba akaulilia ule mji sana. Akasema, laiti mngelijua kinachowapasa kufanya saa hii ili amani wafuate baadaye, lakini yamefichika katika macho yenu. Baadaye unapata kwamba taifa la Israeli walikuja wakakamatwa na wakatawanywa katika nchi tofauti na taifa la Rumi ama utawala wa Rumi. Kwa nini? Kwa sababu hawakujua wakati ule wanafaa kuomba kujiondoa katika siku ya uovu, kujiondoa katika siku ya mabaya ambayo ilikuwa imepangwa katika vitabu za wachawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawakujua kuchoma zile vitabu za wachawi na waganga na washirikina. Ujue kwamba mtawala wa Rumi alikuwa ni mtawala. Ukisoma katika kitabu cha Ufunuo mlango wa 13 pale, alikuwa ni mtawala ambaye ni mtu lakini ndani yake ni malaika wa shetani ama ni shetani alikuwa anatawala wakati ule. Ndio maana ukiangalia katika matukio mengi Yesu alikuwa anakutana na watu anawaambia enyi kizazi cha nyoka, because akiwaangalia alikuwa anaona ni malaika katika sura ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakawa wamepangia taifa la Israeli mabaya wapate siku fulani, lakini wakawa wajui. Yesu alipofika katika mji wa Yerusalemu akaangalia hivi akaona ule mji unapendeza, lakini akaona kuna wakati ule mji utakuja kuharibiwa, kuna wakati watu wa ule mji watakuja kutegwa mateka, lakini walikuwa wamefichwa katika maisha, katika macho yao wasije wakaelewa kwamba kuna siku mabaya itawapata. Leo hii nataka nikuambie kwamba ni vizuri kuomba na kujiondoa katika siku ya mabaya ama siku ya uovu ambayo imepangwa katika kalenda ama katika vitabu za kichawi. Upate kuchoma kila vitabu za kichawi ambazo zimeandikwa mabaya kuhusiana maisha yako, na hapo ndipo mbele yako itakuwa ni salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani ukumbuke kwamba achoki kuandika mabaya kuhusiana maisha yako. Anafanya kazi usiku na mchana akitumia waganga na wachawi na washirikina ili kuhakikisha kwamba hujafanikiwa, ili kukuweka katika siku ya uovu, ili kukuweka katika ajali, ili kukupangia. Ndio sababu unaona kwamba mtu fulani inamtokea hivi, gari mingi zimepita katika njia fulani, lakini inapatikana gari moja ndio inapatikana na ajali. Kwa nini? Kwa sababu ndio ilikuwa imepangwa katika vitabu za kichawi kwamba mabaya wapate, kwamba ile gari iingie katika ile ajali. Bwana Yesu asifiwe sana. So ni vizuri kujiondoa katika siku ya uovu na kuchoma kila vitabu zote za waganga ambazo zimeandikwa mabaya kuhusiana na maisha yako, kama vile wakati wa Paulo zilichomwa, na hapo ndipo watu wakafanikiwa. Barikiwa sana. Amen.